Umuhimu gani wa kuzingatia sana rangi kwenye jezi? Maana nimeona mijadala sana kwenye mitandao ya kijamii, Yanga hawajazingatia jezi, si ni jezi ya kijani, sijui kijani hakipo. Wametoka kwenye identity yao wakachukua jezi nyingine mpaka sasa zamani zikawekwa pale. Na baadhi ya mashabiki wa Yanga pia nimeona.
Sasa zamani sasa kukuwa na wabunifu ambao wanabuni jezi. Zamani zilikuwa ni ile rangi asilia tu ya klabu jinsi ilivyo ndio inakuwa. Unajua kama Manchester United wana rangi ya kijani. Unajua kama zamani walikuwa wanavaa jezi rangi ya kijani. Lakini leo unaiona. Ushawahi kuona United sasa wanavaa jezi yenye rangi ya kijani? Waoni. Lakini zamani walikuwa na jezi yenye rangi ya kijani. Na ni kwa sababu gani? Kampuni yao ya zamani ambao wanafanya nao sana kazi ni Adidas. Adidas ni chata yao ni mmea ule wenye ukijani. Kwa mnaga mmea wenye rangi nyingi, lakini mara nyingi ni kijani. Na ndio ule mmea baadaye akauboresha ukaa kwenye mistari, kwa sababu mmea wao ambao wanautumia kuwa na majani matatu, ndio akauboresha kuweka mistari. Kwa zamani wakati United wanaingia mikataba akaanza kuvaa jezi za kijani kwa sababu ya kampuni ambayo kwa faje wanavaa jezi. Kwa ubunifu ndio unatengeneza mazingira ya kutoa mabadiliko.
Kwa hakuna shida yoyote, ni ubunifu. Kwa upande wako wewe, ubunifu, design safi kabisa.
Hakuna, kwa sababu ni ubunifu. Alafu zile ni jezi ambazo unakuta labda zipo katika utofauti labda jezi tatu. Sasa kwenye kuumiza akili ili uweze kufanikisha muonekano huo unabadilika, sio mbaya, kwa sababu pia hata ukiangalia hizi club, kwa mfano Young Africans ni klabu ambayo uasili wake unawakilisha sana Tanzania. Umeelewa? Hata rangi zake ambazo yuko nazo. Kama umesoma darasa la tatu sijui la nne la ile bendera taifa inawakilisha vitu gani? Nyekundu, blue, manjano na kijani. Sasa Young Africans pia iko mule. Kwa hata ile gold yake ambayo inaenda kwa ile njano ambayo inaenda kwenye gold ya, ni madini yetu yale moja kwa moja yanaonekana. Na madini yanawakilishwa kwenye gold na kwenye njano na kwenye manjano. Ni vitu vya kawaida kwa sababu yote ile inawakilisha kitu kimoja. Kwa hiyo mimi sioni kama kuna tofauti. Yaani wewe ukiwa na gold kwenye jezi yako, ukiwa na mtu mwenye njano inawakilisha kitu kimoja, ni madini. Sasa tofauti unakopo wapi? Kwa hiyo sijaona kama kuna shida, ila tu ni kwamba wale wanaotengeneza wanajitahidi kuleta ubunifu. Huyo ambaye ana comments vitu ambavyo havieleweki, unaweza ukampa chance yeye leo akakaa. Leo ni tarehe ngapi? Jezi zimetoka jana. Tumpe mwaka mzima mpaka michuano ya kimataifa inavyokuwa inaanza karibia kwa ile klabu yake.
Asi sio eneo lake, hawezi kutengeneza.
Sasa ndo hawa yanaheshimu vitu vya watu pia.
Anaheshimu lakini sio anajaribu kutetea kile,
Sasa unakuta mtu anahoja tu anakuambia eti jezi zimetoka kwenye uasili yake. Unajua uasilia wa Young Africans ni kitu gani?
kwani uhalisia wa Young African ni upi?
Si nimekujuza hapa. Kwa nini wanaita timu wananchi? Historia yake inajulikana. Mwanzo hii klabu ilikuwa ni harakati za kupambania uhuru. Yaani wazee wetu walikuwa gawana chansi ya kukutana dhidi ya wakoloni. Kwa hiyo sehemu kama zile kwenye michezo, timu za kuwa zinaingia mapumziko ndio kunaenda kutengeneza mipango ya uhuru. Na ndio maana unaiona klabu ya Young Africans ina uasilia ule wa wananchi, uasilia wa kuwakilisha nchi ya Tanzania. Ndio maana rangi zake nyingi zinashabiana na zile rangi asilia za nchi ambazo ziko kwenye bendera.
Sawa. Alex Gereza.
Dimbani. Dimbani.